Tell them you're looking good.
Mweleze ya kuwa anapendeza, amebarikiwa, nakaa amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
You're looking blessed. In the name of Jesus. It is such a good thing to be in the presence of God.
Ni jambo jema kuwa katika uwepo wa Mungu.
I want to thank God for this opportunity
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii, kwa sababu amenipa
because He has given me that which He wants us to hear this morning.
hicho ambacho anachotaka tukaweza kusikia asubuhi ya leo.
I also want to thank my husband
Nataka tena kumshukuru mume wake
because of giving us such an opportunity as the daughters of faith.
kwa sababu ya kutupa nafasi hii kama wadada wa imani.
Thank you.
Asante sana.
We honor you in Jesus' name.
Tunakuheshimu katika jina la Yesu.
Thank you, our sister Joy,
Asante sana sister yetu Joy
because of obeying.
kwa sababu ya kutii.
For sure, as she was saying,
Kama vile alivyokuwa akisema,
she called me severally.
amempigia simu mara kadhaa.
Why don't we give so and so?
Kwa nini tusimpe hii nafasi nani na nani?
Why don't we give so and so?
Kwa nini tusimpatie nafasi mwingine?
And I said no.
Na akasema hapana.
And we thank God for that word.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno hilo.
I want to start by from where she left at
Anataka kuanzia mahali ambapo alipotamatisha
and talk about faith briefly.
na kuongelelea kuhusu imani kwa kiasi tu.
And I wrote this statement down.
Na niliandika hili chini.
Faith cannot coexist with unbelief.
Imani haiwezi ingiana na kutoamini.
Tell your neighbor that faith cannot coexist with unbelief.
Ambia jirani yako ya kuwa imani haiwezi ingiana na kutoamini.
Unbelief will seep into the purity of faith and pollute it.
Imani, kutoamini itakuwa ni kama inaharibu ile imani ambayo uko nayo.
This causes the believer to no longer recall the stories of victory in their lives.
Hii inafanya mwamini,
This causes the believer
hii inafanya ambaye anaamini
to no longer recall the stories of victories
kutokumbuka zile hadithi ambazo ni za ushindi katika maisha yao.
in their lives. A focus on the disappointments
Akiangalia katika kughadhabishwa,
delays our miracles.
inafanya miujiza yetu ikaweza kucheleweshwa.
And as I was preparing this message,
Na kama nilivyokuwa nikiandaa huu ujumbe,
I had a time to reflect
nikawa na nafasi ya kuwaza
about myself and my personal journey with God.
kuhusu safari yangu na Mungu.
And I went back to the year 2012.
Na nikarudi nyuma miaka ambayo iliyopita hapo mwaka wa 2012.
And before I got to 2012,
Na kabla nifike pale 2012,
I remember something about 2011.
akakumbuka jambo kuhusu mwaka wa 2011.
In 2011,
Katika mwaka wa 2011, katika mwezi wa Juni,
in the month of June, my biological father rested.
baba yake akafariki.
At that time, I was heavily pregnant with Faith.
Na wakati huo alikuwa mjamzito wa Faith.
I remember when I went and I was given, it was just a sudden death, a few hours and he died.
Ilikuwa tu ni kifo cha ghafla.
And I told God,
Na nikaambia Mungu,
because of the baby that is in my womb,
kwa sababu ya mwana aliye tumboni mwangu,
allow me not to process the death of my father.
niruhusu tu nisiweze kuwaza sana kuhusu kifo cha baba yangu.
We went through the mourning process and we buried him.
Tukapitia hicho kipindi cha maombolezi na tukamzika.
In the month of September, I gave birth safely.
Mwezi wa Oktoba akapata mtoto wake salama.
But after that, because I had told God not to allow me to process that because of the baby,
Na baada ya hayo, na kwa sababu niliambia Mungu asinifanye niwaze hayo kwa sababu ya mtoto,
after I got the baby, I think that is when I started processing.
baada nimempata mwana wangu ndipo nilianza sasa kufikiri lile jambo.
And in the year 2012,
Na katika mwaka wa 2012,
a cloud of hopelessness
wingu la kukosa tumaini likaja kwangu.
rested on me. I felt so useless.
Nikajihisi ya kuwa sifai.
I felt like there is darkness ahead of me.
Nikaona ni kana kwamba Giza mbele,
And I remember this one day,
na nikakumbuka hii siku moja
I wrote it on my Facebook page.
nikaandika katika kurasa yangu ya Facebook.
I was in tears.
Nilikuwa katika hali ya machozi, nilikuwa kazini na nikaandika,
I was at work. And I wrote, I feel like I'm writing the last words of my eulogy.
nahisi ni kama ninaandika ujumbe wangu wa mwisho wa eulogy.
I also took my phone and called my mother.
Nikachukua simu yangu nikampigia mama yangu na nikamweleza
And I told her, I feel like I'm going to die.
nahisi ni kana kwamba nitafa,
But I felt in me
lakini nikahisi ndani yangu ni kama alikuwa ananiombea.
like she was praying for me. And at that period,
Na katika kipindi hicho nikapata ulcers.
I got ulcers. They were so painful.
Zilikuwa chungu sana.
I went to Mediheal.
Nikaenenda kule Mediheal, wakafanya test zao
They did the tests, and they said that I was suffering from H. pylori.
na wakasema ya kuwa ninaugua H. pylori.
I was given that kit.
Nikapewa hiyo kit,
And halfway that kit,
na nusu wa hiyo kit niliyopewa,
something got into me.
jambo fulani likaingia ndani yangu.
I said that this is not from God.
Nikasema hili si kutoka kwa Mungu
And I'm not going to suffer anymore.
na sitaenda kuangamia tena.
I spoke to myself.
Nikanena na moyo wangu.
I didn't finish that kit.
Sikumaliza kiti ile,
I placed it somewhere on our wall unit,
nikaiweka mahali juu ya wall unit yetu,
and it stayed there for some time.
na ikakaa mahali pale kwa kipindi kirefu.
And every time I would look at it,
Na kila wakati nikiitizama,
I would tell God, this is not my portion.
ningeambia Mungu, hii siyo yangu, hata hili siyo langu,
This is not my portion. Giving up is not my portion.
kukosa tumaini siyo mimi.
And by and by,
Na alipoendelea na kuendelea,
that cloud of heaviness left.
hilo wingu la uzito likamwondokea.
And I thank God for that.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hayo.
I never finished that kit,
Sikumaliza hiyo kit
and H. pylori has never come back to me.
na H. pylori ikaisha kabisa.
Then as life and we continued,
Na nikaendelea
and in the year 2023,
katika mwaka wa 2023.
all of us are aware of that.
Sisi sote tunajua
When our dad rested again in the month of June.
wakati ambapo baba yetu alipumzika.
That very night before he rested in the morning,
Huo siku kabla apumzike asubuhi hii ingine,
my younger sister
dada yangu mdogo alikuwa hajihisi vizuri,
was so unwell that we had gathered all of us
ya kuwa tulikuwa tumekusanyika sisi wote kwa nyumba yake ili tukaweza kuomba.
at her house for prayer. We were looking for an ambulance
Tulikuwa tunatafuta ambulansi
to take her to Aga Khan Hospital
ili tukaweza kumpeleka Aga Khan,
because she was suffering from this very bad headache.
kwa sababu alikuwa anaugua kichwa sana.
And that morning, she had woken up, one eye not seeing,
Na hiyo asubuhi alikuwa ameamka, jicho moja likiwa halioni na mdomo wake ulikuwa umepinda.
and the mouth shifted. We didn't know what she was going through.
Hatukuwa tunajua alikuwa anapitia nini.
And then early in the morning,
Na asubuhi mapema
Rev Joe calls me.
Rev Joe akampigia simu, kuja mbio.
Come quickly. I was shaken.
Alikuwa anatetemeka, hakujua afanye nini wakati alipopokea hiyo.
I didn't know what to do when I got that message. I was going through a tough time.
Nilikuwa napitia kipindi kigumu, lakini nikitizama nyuma najua ya kuwa kunaye Mungu.
But looking back, I know there is a God. I can count my victory
Naweza hesabu ushindi wangu
and say that God healed my sister.
na niseme ya kuwa Mungu alimponya dada yangu
And God healed Rev in a different way.
na Mungu akamponya Rev kwa njia kuu, na utukufu wote kwa Mungu.
And all glory to God. And the title of our message today
Na ujumbe wa neno letu siku ya leo
is Count Your Victories.
ni ya kuwa hesabu ushindi wako.
I've started by counting my victories.
Nimeanzia kwa kuhesabu ushindi wangu.
I know God
Najua ya kuwa Mungu
allowed me to pass through all that
ameruhusu nipitie hiyo yote,
so that even when Goliath comes my way,
hata kama Goliath atakuja kwa upande wangu, nitahesabu na niseme, wakati simba alipokuja nilimshika na nikamrarua vipande.
I will count and say, when the lion came, I took it and I tore it apart. The lion came,
Simba akaja,
and when it attacked the sheep,
na wakati alipokamata wale wanakondoo, nikamraruararua.
I tore it apart. The bear came
Na pia bear naye akaja na nikamshika, nikamrarua vipande vipande.
and I took it and tore it apart. That means every storm that we go through
Hiyo inamaanisha kila mawimbi tunayoyapitia katika maisha yetu
in our lives is an opportunity to wait upon God to deliver us
ni nafasi kumsubiri Mungu ili akaweza kutuepusha,
so that we will get victory.
ili tukaweza kupata ushindi.
And even when we face bigger things ahead of us,
Hata tunapokutana na mambo makubwa mbele yetu,
we'll be able to remind those things
tutaweza kukumbusha zile vitu
that yesterday I passed through this,
ya kuwa jana nilipitia jambo
and the other day I passed through this.
na siku iliyopita nilipitia jambo, na nitaweza kunenea hiyo hali na nieleze wewe sio mkubwa kuliko Mungu wetu.
And you're able to speak to that situation and tell it, you are not bigger than my God. Our reading today comes from the book of 1 Samuel. It's a text that we know.
Neno letu linakuja kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
17 and from verse 20. It's a long text, but we are going to read a few verses and then we will continue as the Lord helps us.
Ni refu, lakini tutaweza kusoma kama vile ambavyo Mungu atatusaidia.
We are reading it in New King James Version. I will read in English and then my sister will read it in Swahili.
Nitasoma kwa Kiswahili anaposoma kwa Kiingereza.
The Bible says, 1 Samuel 17:20. So David rose early in the morning, left the sheep with a keeper, and took the things and went as Jesse had commanded him. And he came to the camp as the army was going out to fight and shouting for the battle. For Israel and the Philistines had drawn up in battle array, army against army. And David left his supplies in the hands of the supply keeper, ran to the army, and came to and greeted his brothers. Then as he talked with them, there was the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, coming up from the armies of the Philistines, and he spoke according to the same words. So David heard them. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were dreadfully afraid. So the men of Israel said, "Have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich with great riches, will give him his daughter, and give his father's house exemption from taxes in Israel." Then David spoke to the men who stood by him, saying, "What shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" And the Lord and the people answered him in this manner, saying, "So shall it be done for the man who kills him." Now Eliab, his oldest brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger was aroused against David and said, "Why did you come down here? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your pride and insolence of your heart, for you have come down to see the battle." And David answered, "What have I done now? Is there not a cause?" Then he turned from him towards another and said the same thing. And the people answered him as the first ones did. Now, when the words which David spoke were heard, they reported them to Saul, and he sent for him. Then David said to Saul, Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine." And Saul said to David, "You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth, and he is a man of war from his youth." Let's continue. But David said to Saul, "Your servant used to keep his father's sheep, and when a lion or a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard, I struck and killed it. Finally, your servant has killed both lion and bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God.
Tukaweze kusoma kwa lugha ya Kiswahili Samueli wa kwanza, sura yake ya 20 sura yake ya 17 mstari wa 20, na tusome. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akawasalimu ndugu zake. 23. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. 24. Na watu, twende hadi mstari wa 35.
For the interest of time, we can skip because you are going to be explaining as we read.
Wacha turuke kwa sababu tutaenda tukielezea. Tuko katika mstari wa 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiye tahiri atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Our Father and our God, we thank you this afternoon.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru
We thank you for the reading of your word.
Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
We pray that, Lord, as you bring it forth,
Tunaomba hata unapotuelekeza
it will penetrate the hearts of men
ya kuwa litaguza mioyo yetu na lilete mabadiliko kama vile ambavyo ungependa, katika jina la Yesu Kristo.
and bring change, just the way you desire. In Jesus' mighty name. This is a story that we all know
Hii ni hadithi ambayo sisi wote tunaifahamu
about a young man called David,
kuhusu kijana mdogo aliyekuwa anaitwa David, aliyekuwa mchunga kondoo,
who was a shepherd, who was taking care of the father's sheep.
aliyekuwa anachunga kondoo za baba yake.
And from chapter 16,
Na kama tunavyoona kutoka sura ya 16,
David was anointed
Daudi alikuwa ametiwa wakfu na Samueli,
by Samuel to be the next king of Israel.
akaweza kuwa mfalme wa Israeli.
This is after King Saul disobeyed God.
Hii ni baada ya Sauli kutomtii Mungu.
I want to thank God because of our sister Emily,
Nataka kushukuru kwa sababu ya dada yetu Emily,
because she started by telling us to trust and obey.
kwa sababu alitangulia kwa kutueleza ya kuwa tutii,
And our sister Joy, as she was ministering,
na dada yetu Joy kama alivyokuwa akihubiri akanena kuhusu kutii.
she talked about obedience. It is very, very important as Christians
Ni vizuri sana kama Wakristo
and as children of God to walk in obedience.
na kama wana wa Mungu tutembee katika utiifu.
Everything the Lord says,
Kila jambo ambalo Mungu ananena fanya, kwa sababu yeye ni yeye kiongozi wetu.
do it, because He is our master. And we always say that we have surrendered everything to Him.
Na huwa tunasema kila wakati ya kuwa tumeachilia yote kwa Mungu.
And if you have surrendered everything to our master,
Na kama umeachilia yote kwa Mungu,
everything He tells us, the response should be, sir, yes, sir.
kila jambo analotueleza kwa kujibu kwetu ingekuwa ni kusema ndio saa, ndio saa.
Saul did not follow the instructions of the Lord,
Sauli hakufuata maelezo ya Mungu
and the Lord rejected him.
na Mungu akamkataa.
And at some point,
Na katika hali fulani
Samuel would mourn,
Samueli angelia sana
and the Lord would ask him,
na Na Mungu angemuuliza,
for how long are you going to mourn over Saul, seeing I've rejected him?
ni kwa kipindi kipi hiki utaenenda kulia kwa sababu ya Sauli? Huoni ya kuwa nimemkataa?
Take up your horn.
Chukua pembe yako,
Go and anoint somebody that I'm going to show you.
enda ukamtie wakfu yule ambaye nitakayekuonyesha.
And because Samuel was walking in obedience,
Na kwa sababu Samueli alikuwa anatembea kwa njia ya kutii,
he did not argue with God.
hakung'ang'ana na Mungu.
He took up his horn
Akachukua pembe yake
and went all the way to the house of Jesse.
na akaenenda katika nyumba ya Jesse.
And when he was in the house of Jesse,
Na alipokuwa katika nyumba ya Jesse,
all the sons of Jesse would pass before him.
wana wote wa Jesse wangepita mbele yake,
Eliab started, he was the eldest.
na Eliabu ndiye aliyekuwa wa kwanza akapita.
And when Samuel saw Eliab,
Na wakati ambapo Samueli alimuona Eliabu,
because as human beings,
na kama sasa wanadamu
we look at the outside appearance.
huwa tunatizama mwangalio wa nje,
Samuel in his mind thought that this is the one that the Lord wants me to anoint.
Samueli ndani yake akafikiri huyu ni yeye ambaye Mungu anataka nikaweza kumtia mafuta,
The Lord had to caution him
na Mungu akaweza kumtahadharisha
that I don't look at things the way people look at.
ya kuwa yeye hatizami jinsi ambavyo sisi wanadamu tunatizama.
I look at the heart.
Mungu anaangalia mioyo.
The question is, we may be seeing you every day,
Swali liko hapa. Wakati
your outside appearance.
jinsi unavyoonekana nje,
Is that the way your heart looks?
je, hivyo ndivyo moyo wako ulivyo?
When the Lord looks at you, does your outside appearance match the position of your heart?
Wakati Mungu anakutizama, je, vile unavyoonekana nje inaendana na vile ndani yako kuko?
Because our Lord is interested with the position of our hearts.
Kwa sababu Mungu wetu anafurahishwa na mioyo yetu.
And one by one they passed.
Na moja kwa moja wakapita,
And the Lord
na Mungu
did not allow Samuel to sit down until David came.
hakuruhusu Samueli aketi kabla Daudi hajafika,
Because David was forgotten.
kwa sababu Daudi alikuwa amesahaulika.
He was there taking care of the sheep.
Alikuwa kule akichunga wanakondoo.
Even Jesse, his father, was not remembering about David.
Hata Jesse baba yake hakuwa anakumbuka Daudi, na aliulizwa na Samueli,
He had to be asked by Samuel, don't you have any other son?
je, hauna mwana mwingine?
And he started explaining there is one.
Na akaanza kuelezea ya kuwa kuna mmoja.
Let me tell you, brothers and sisters,
Wacha nikueleze ndugu na dada yangu,
the people may have written you off.
watu wanaweza kuwa wamekutupilia mbali, watu waweza kuwa wamekusahau, lakini Mungu hatakusahau.
People may have forgotten about you. But the Lord will never forget you. The Lord will never write you off.
Mungu hatakutupilia mbali, kwa sababu ni yeye aliyekuumba.
Because he's the one who created you. The Bible says in the book of Jeremiah, I knew you before I formed you in your mother's womb, and I predestined you.
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, nilikujua hata kabla uumbike katika tumbo la mama yako,
I sanctified you, and I ordained you.
na nikakutakasa na nikakutia wakfu.
So the Lord will never forget you.
Mungu hatakusahau.
People may forget you, but the Lord will never forget you.
Watu waweza kusahau, lakini Mungu hawezi kusahau.
In that chapter that we have read,
Kwa katika huu kurasa tumesoma,
of the preceding chapter,
ama zile kurasa ambazo zimetangulia,
when the Spirit of God left Saul
wakati ambapo Roho wa Mungu alimuondokea Sauli
because of disobedience, there is an evil spirit that would come upon him
kwa sababu ya kutotii, kulikuwa na roho mbaya ambayo ilikuwa inamsukia
and would torment Saul.
na ingemsumbua sana,
And it came to a point,
na ikafika wakati ambapo
Saul had to look for a person who would play the harp
Sauli angetafuta mtu ambaye atacheza kinanda kwake
so that the torment would come down.
ili kwamba hii hali ya kughadhabika ikaweza kumuondokea.
And because David was already anointed,
Na kwa sababu Daudi alikuwa ameshatiwa wakfu
and he was a skillful man
na alikuwa kijana mwenye talanta nyingi kucheza kile kinanda,
in playing the harp, and because of the anointing,
na kwa sababu ya ile kuanointiwa,
the men of Saul,
wale wanaume wa Sauli
they had to locate David.
wangemtafuta Daudi,
And David was brought in the house of Saul,
na Daudi angeletwa katika nyumba ya Sauli na angecheza kinanda.
and he would play the harp. The The reason as to why
Na sababu ya hayo,
David was allowed to come and serve King Saul
Daudi aliruhusiwa aje ili akaweza kumchezea kinanda Sauli,
is for David to learn the ways of the king.
ni ili Daudi akaweza kusoma mikakati ya ufalme.
It was to remove him from the sheep
Ilikuwa ni ili akaweza kutolewa kule kwenye wanakondoo,
and allow him to learn the ways of the king, because he was being prepared to become the king.
ili akaweza kuzijua njia za ufalme, kwa sababu alikuwa anatayarishwa kuwa mmoja.
And the Bible talks of how the appearance of David.
Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo Daudi
He was a good-looking man.
alikuwa anapendeza.
My brothers, my sisters, when you walk with God, He beautifies your life.
Dada yangu, ndugu yangu, wakati unapotembea na Mungu, anarembesha maisha yako,
He changes your appearance.
anageuza maisha yako,
You become attractive.
unapendeza kwa macho.
And when people want to find a skillful person,
Na wakati ambapo watu wanatafuta aliyekamilika,
because of the presence of God in you,
kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yako,
they must notice you.
lazima watakutambua katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. We also have the description of this Goliath.
Tuna maelezo pia ya Goliathi,
And when we get that description,
na tunapopata maelezo yake
we are being given the picture of the enemy that we are fighting against.
tunapewa picha ya adui tunayepigana naye,
We are given the height.
tunapewa kimo chake,
We are given the track record.
tunapewa jinsi ambavyo alivyo.
But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa kukueleza,
our God is never scared by the track record of our enemies.
Mungu wetu huwa hajalishwi na vile ambavyo adui yetu alivyo.
Using a small stone,
Kutumia jiwe tu ndogo, na katika jina la Mungu
and in the name of the Lord, we bring our giants down.
tunaleta yale majitu chini.
And not because we are so skillful in killing giants,
Sio ya kwamba tunao uwezo mkubwa sana wa kuua majitu,
but because our hands are being directed by the Lord.
lakini ni kwa sababu mikono yetu inaelekezwa na Mungu.
And when we involve God,
Na wakati tunapomhusisha Mungu, hatuwezi shindwa kulenga katika majitu.
we cannot miss our giants. They will come falling to the glory of God.
Lazima wataanguka kwa utukufu wa Mungu.
The town David comes from is mentioned severally. The town that David comes from,
Ule mti ambao Daudi alipotoka umesemwa sana.
it is mentioned. They may know where you come from.
Wanaweza jua mahali ulikotoka.
I come from Gashura.
Nimetoka Gashura,
But that is not my destination.
lakini huko sio kule ambako nitamalizia.
I believe that I'm going to reach the nations
Najua ya kuwa nitayafikia mataifa
with this gospel of God.
na hii injili ya Yesu,
Because this gospel is power.
kwa sababu hii injili inayo nguvu,
It is able to break all the barriers.
ina nguvu ya kuvunja-vunja,
It is able to break all the limitations.
ina nguvu ya kuvunja-vunja milima yote.
If we only continue to trust and obey.
Bora tu uwe unaamini na kutii.
It doesn't matter where you come from.
Haijalishi kule ambako umetoka,
God is still willing to use you.
Mungu bado anataka kukutumia.
And because David was anointed,
Na kwa sababu Daudi alikuwa ametiwa wakfu,
you and me are anointed for this work.
mimi na wewe tumeteuliwa kwa kazi hii.
Guard your anointing jealously.
Chunga hiyo anointing ulio nayo kwa njia.
Guard your anointing jealously.
Chunga huo utukufu ulio nao kwa njia kuu.
Saul was also anointed,
Sauli pia yeye alikuwa ametiwa wakfu,
but he never guarded his anointing.
lakini yeye hakujilinda
And immediately, he disobeyed.
na yeye akakosa kutii.
The Holy Spirit left him,
Roho Mtakatifu akamuondokea
and he became a mere man.
na akakuwa tu mtu wa kawaida.
Guard your anointing jealously.
Linda umuhimu wako kwa njia kuu,
Because once the Holy Spirit leaves you,
kwa sababu wakati Roho anapokuondokea
you shall become a mere man.
utakuwa tu mtu wa kawaida.
Tell your neighbor that you do not want to become a mere man.
Mweleze jirani yako ya kuwa hutaki kuwa tu mtu wa kawaida.
I don't want to become a mere man.
Sitaki kuwa mtu tu wa kawaida.
The children of Israel, when they were on that valley,
Wana wa Israeli walipokuwa katika lile valley,
they forgot to count their victories.
ili Mungu akaweza kuhesabu ushindi wao.
This is not the first battle that they were being engaged in.
Na hiyo haikuwa tu vita yao ya kwanza walio.
In the previous books and in the previous chapters,
Katika vitabu vingine na sura zingine
we can see a number of victories that were given to the children of Israel.
tunaweza ona ushindi ambao wana wa Israeli walikuwa wamepewa.
The battle of Jericho, they won.
Vita vya Yeriko walishinda.
The battle at Ai, they won.
Vita katika pale Ai walishinda.
The battle of the judges,
Vita vya Waamuzi walishinda.
Waamuzi. And even in the same book, 1 Samuel 11,
Na pia katika kitabu hiki tu cha Samueli wa kwanza 11
they had defeated the Amalekites.
walikuwa bado wamewashinda Waamaleki.
They forgot all these victories.
Walisahau hivi vita vyote walivyoshinda
And they even forgot the God that gave them victory.
na wakasahau Mungu aliyewapa ushindi.
They looked at the size of their enemy
Wakaangalia jinsi ambavyo adui yao alivyokaa na wakaogopa.
and they were afraid. This giant that we are talking about,
Haya majitu tunayoyanenea,
they are talking giants.
wananena kuhusu majitu,
And that is why every time Goliath would come,
na ndiposa kila wakati Goliath angekuja
he would shout to the armies of God,
angeweza kuwapigia kelele majeshi ya Mungu, nipeni mwanaume, nipeni mwanaume.
"Give me a man. Give me a man." I don't know what that prescription says.
Sijui vile ambavyo maelezo haya yanamaanisha,
And the doctor is telling you
na daktari naye anakueleza
that big names that they are using,
hayo majina makuu wanayoyatumia,
you should not be afraid.
usiogope.
Whatever the enemy is saying.
Kila kitu ambacho adui ananena.
My question to you today is,
Swali langu kwako ni hili: je, unamjua Mungu wako?
do you know your God? Do you know your God?
Je, unamjua Mungu wako?
Do you know the victories he has delivered to your hands previously?
Unajua ushindi ambao amekupa pale nyuma?
This one may look like a giant and he is speaking.
Hii inaweza kaa kama jitu na labda inanena.
The lion and the bear had no conversation.
Simba na yule bea haikuwa na uhusiano wowote, lakini hili linakunenea,
But this one is talking to you, trying to intimidate you.
ikijaribu kukugandamiza,
And you are there buying fear.
na uko mahali pale unanunua uoga.
Please don't buy fear from the enemy.
Tafadhali usichukue uoga kutoka kwa adui.
How do we buy fear?
Tunachukua uoga namna gani?
Forgetting our victories
Kusahau ushindi wetu
and who gave the victories to us.
na aliyetupea ushindi.
Now, we have just read
Tumesoma tu
that when David was given the task to go and take food to his brothers,
ya kuwa wakati Daudi alivyopewa majukumu ya kupelekea ndugu zake chakula,
because he was the one that was entrusted with the sheep of the father,
na kwa sababu ni yeye alikuwa ameaminiwa kuchunga wale wanakondoo,
there is a character of David that we see here,
kuna karakta ambayo tutaangalia ya Daudi,
that he left the sheep with the keeper.
ya kuwa aliacha wanakondoo na mchungaji.
Some of us, when we are given different assignments,
Sisi wengine wetu tunapewa kazi tofauti tofauti.
you're here saying that that is not my work.
Wewe uko hapa unasema ya kuwa hiyo sio kazi yangu.
Instead of delegating that duty
Badala yako ukaweza kushika lile jukumu
and showing that you are a responsible person.
na uonyeshe ya kuwa unaweza husika.
This is what I can imagine David would have said.
Hili ndilo ninalowaza Daudi angesema,
And because I'm thinking in Kikuyu,
na kwa sababu ninaliwaza kwa Kikuyu,
mbũri icio nĩ ciaku
hao wanakondoo ni wako na ni wewe umenituma.
na nĩwe wandũma, shughulikia.
Aha.
But we see David did not do that.
Lakini tunaona Daudi hakufanya hayo.
He looked for somebody
Aliangalia mtu
and to take care of the sheep.
akamwachia wanakondoo.
That shows that he was a responsible young man.
Hiyo inamaanisha ya kuwa yeye alikuwa mtu aliyekuwa na fahamu kazi yake vyema.
When David got into the battlefield,
Wakati Daudi alipofika katika uwanja wa vita, akaona kila kitu na akasikia maneno na akakumbuka
he saw everything. And he heard the words. And he remembered that between me and God,
yeye na Mungu
we have a covenant.
tuko na agano.
The covenant that was made by our forefathers,
Agano lile lilipowekwa na wazazi wetu wa kale, Ibrahimu,
Abraham. And God came to Abraham and told him
na Mungu akaja kwa Ibrahimu akamweleza
that you have to be circumcised
ya kuwa unafaa utahiriwe,
because this is a mark of my covenant.
kwa sababu hili ndilo jambo ambalo
Remembered that he has the mark of the covenant.
Daudi akakumbuka ya kuwa ana hilo agano la covenant,
And our God is a covenant-keeping God.
ya kuwa Mungu wetu ni mweka agano, na akakumbuka
And he remembered, this Philistine does not have a covenant with my God.
ya kuwa huyu Mfilisti hana agano na Mungu wetu.
As much as I am a young boy,
Hata kama mimi ni kijana mdogo,
this uncircumcised Philistine,
huyu Mfilisti asiyetahiriwa
I will overcome him today.
nitamshinda leo.
Not because I'm experienced,
Si kana kwamba mimi nimeweza kushinda vita sana,
but because I have a covenant with my God.
lakini ni kwa sababu nina agano naye Mungu wangu,
And my God is a covenant-keeping God.
ya kuwa Mungu wangu ni Mungu wa kuweka agano, na ya kuwa hawezi niangusha.
And he will not fail me. And for 40 days and 40 nights before David appeared,
Na kwa siku 40 na masiku 40
the likes of Eliab
maisha yake Eliabu,
that were in the army of Saul,
yale yaliyokuwa yanampendeza Eliabu,
and the army of Saul and was consisted of Kina Eliab and all the others.
majeshi yake Eliabu,
All right. Majeshi ya Sauli yalikuwa na watu ambao walikuwa kina Eliabu. And every day they would listen to this giant.
na kila siku wangesikiza haya majitu,
Despite them being very strong
hata kama walikuwa wenye nguvu sana kwa muonekano,
physically, they were being torn apart by the words of Goliath.
waliraruriwa vipande na maneno ya Daudi, na wangetoroka kwa uoga
And they would run in fear because of the words of Goliath.
kwa sababu ya maneno ya Goliath.
I'm here to tell you, it doesn't matter how big
Niko hapa nikueleze, haijalishi ni jinsi gani
that thing looks like.
hilo jambo linakaa,
It doesn't matter how many days
haijalishi ni siku ngapi limekunenea,
it has spoken to you. We are here to come to it
tuko hapa ili tukabiliane nalo na neno la Mungu,
by the word of God, of the Lord of the armies of Israel.
Mungu wa majeshi ya Israeli.
And today that giant shall bow
Na kwa leo hilo jitu lazima litaisha katika jina la Yesu Kristo.
to the glory of God. So don't listen to any negative word,
Usisikize maneno yoyote ambayo ni ya kinyume, kwa sababu leo niko hapa nikaweza kuyanyamazisha katika jina la Yesu Kristo.
because we are here to silence it today in the mighty name of Jesus. Let me tell you, friends,
Wacha nikueleze rafiki,
we learn God more
tunajua Mungu wetu zaidi
while we are in crisis.
wakati tuko katika hali ambayo inatuvunja mioyo,
And that is when your faith is tested.
na hapo ndipo ambapo imani yako inajaribiwa.
You know God.
Je, unajua Mungu?
Do you know God?
Unamjua Mungu?
When that child has been sent home for school fees,
Wakati huyo mtoto ametumwa nyumbani kwa sababu ya karo ya shule, hilo ni jambo
that is a crisis. When you are handed that termination letter,
wakati ambapo unapewa hiyo barua ya kukufuta kazi, je, unajua Mungu wako ni nani?
do you know who your God is? When you are rushed to hospital, that's a crisis.
Wakati unakimbia hospitalini, hilo ni jambo la kukuhamisha.
And when we are presented with those situations,
Na wakati ambapo unatizama hali kama hizo,
that is when we know our God more.
hapo ndipo unamjua Mungu wako zaidi.
Shadrach, Meshach, and Abednego
Shadrach, Meshaki na Abednego
would not have known that God is the fourth man in the fire of furnace.
hawangejua ya kuwa Mungu ni mwanaume wa nne katika ule moto.
It is until the furnace was introduced
Ni hadi wakati ambapo moto ulipozuka
that they knew God in a different way.
ndiposa sasa wakajua Mungu vingine, na wakasema,
And they said that even if I die, I die.
hata kama nitakufa wacha nife.
Let me ask you today,
Wacha nikuulize siku ya leo,
have you ever reached that point
ushaifika katika hali hiyo?
that you say, even if I die, I die,
Hata kama nitakufa niache nife,
but I'm not going to leave this Jesus.
lakini simwachi huyu Yesu.
If he's not going to deliver me from this, let me die.
Hata kama hata nikomboa kwa wacha nife, lakini sitoki,
But I'm not going to leave. I'm not going to let hold. I'm not going to allow.
sitakubali.
I will continue holding.
Nitaendelea nikishikilia, nitaendelea nikishikilia huyu Yesu.
I will continue holding to this Jesus. Whether he provides another job or not, I will not bribe.
Hata kama atanipa kazi nyingine ama la, sitamwacha.
Whether the promotion comes or not, I will not bribe.
Hata kama promotion itakuja, sitapeana pesa za hongo, kwa sababu najua Mungu ni nani.
Because I know who God is. Sometimes God takes us
Wakati mwingine Mungu anatuchukua
where we do not have a reference point.
wakati ambapo hatuna jambo lingine la kufanya,
We don't know how to go about this.
wakati ambapo hatujui tutafanya nini.
I don't know whether you have gotten to that place.
Sijui kama umefika katika hali ile, unamweleza Mungu, sijui vipi,
You tell God, I don't know how. I don't know how I'm going to get out of this.
sijui nitatoka kwa hali hii kwa sababu sijawahi pitia hii.
Because I've never gone through this. But God, what I know,
Lakini Mungu, vile ninavyojua
that you are a covenant-keeping God.
ya kuwa ni Mungu wa agano,
And you will never
na
leave me.
hakuna wakati atakuacha, hakuna wakati atakutupa.
You will never forsake me. When I go through fire, you are together with me.
Hata unapopitia katika moto, ako pamoja nawe.
When I go through many waters,
Hata ninapopitia katika maji mengi, sitawezwa na maji mengi, kwa sababu ninajua yule ninayeamini.
I will not be overwhelmed by the waters, because I know whom I believe in. Our brothers and our sisters,
Dada zetu na ndugu zetu
they call us our younger brothers.
huwa wanatuita ndugu zetu wadogo, kama Eliabu akamtizama Daudi
Just like Eliab looked at David and saw nothing good can come out of him.
na akaona hakuna jambo zuri lingetoka kwake.
One of the reasons as to why Eliab looked down upon David,
Sababu moja iliyofanya Eliabu akaweza kumtizama Daudi kwa njia ya kudunisha
it is because he has never been with the sheep.
ni kwa sababu yeye hajawahi kuwa na wale wanakondoo.
He never knew that David had an encounter with a lion.
Hakujua ya kuwa Daudi kuna wakati alikabiliana na simba.
He never knew that David had saved the sheep of his father
Hakujua ya kuwa kuna wakati Daudi aliwaokoa kondoo wa baba yake kwa mikono ya simba.
from the paws of the bear. Sometimes in our families,
Wakati mwingine katika familia zetu
there are the people who tell us you can't make it.
kuna watu wanaotueleza ya kuwa hatuwezi.
We ndũngĩtuĩka aje, si nilikubeba?
Aha, wewe huwezi kuwa. Aha.
Umesahau haraka aje? You think there is anything good that can come out of you?
Unafikiri kuna jambo zuri lingetoka kwako?
I've seen you fall, not once.
Nimekuona ukianguka na sio mara moja,
There is nothing that can come out of you.
na hakuna jambo linaweza toka kwako.
But they forget the anointing.
Lakini wanasahau ya kuwa wewe
They forget the anointing
wanasahau kule kutiwa wakfu,
that you are anointed for great things.
ya kuwa wewe umeteuliwa kwa mambo makuu
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Every anointing in our lives
Katika kila kuteuliwa katika maisha yetu
comes to change our narrative permanently.
linakuja kubadilisha hadithi zetu milele.
David was being prepared in isolation
Daudi alikuwa anatayarishiwa tu mahali pake pasiri, wakati ambapo hakuna yeyote aliyekuwa akitizama kule jangwani.
when no one was watching, in the wilderness. In the wilderness, when he had the encounter with the lion, he was being prepared alone.
Kule jangwani, wakati alipokabiliana na simba, alikuwa tu anatayarishwa peke yake.
There was no multitude to cheer him up.
Hakukuwa na watu wa kumshangilia.
Sometimes God takes us in a place of isolation
Wakati mwingine Mungu anatupeleka mahali pasiri
so that we can have a personal encounter without the multitude.
ili tukaweza kukabiliana na yeye bila kuwa na watu kutizama.
So whatever you are going through,
Kwa hivyo lile jambo unalopitia,
there are those silent battles that we fight.
kuna zile vita ambavyo unapitia,
There are those things that we are going through that we cannot even verbalize.
kuna woga mwingi ambao labda unakutawala na hauwezi nena.
That is a process of preparation.
Hiyo ni njia tu ya kuandaliwa.
And when God will unveil you,
Na wakati ambapo Mungu atakuweka huru,
He will unveil you before a multitude.
atakuweka huru kwa macho ya watu,
He will unveil you before King Saul
atakutoa kwa macho ya watu kwa sababu ya utukufu wake, katika jina la Yesu Kristo.
to his glory. In the mighty name of Jesus. It doesn't matter the track record of your enemies.
Haijalishi yale yote umepitia na hata adui zako,
We stand against our enemies,
tunasimama dhidi ya adui zetu
knowing that our God doesn't know defeat.
tukijua ya kuwa Mungu wetu hajui kushindwa.
He has done for us before.
Yeye ametenda kwetu hapo mbele,
He will do it again.
atatenda tena.
He has healed our diseases before.
Yeye ameponya magonjwa yetu mbalimbali na atatenda tena.
He will do it again. He gave us a job opportunity.
Yeye ametupea nafasi kazini na atafanya tena.
He will do it again. He healed our children.
Amewaponya watoto wetu na atafanya tena, katika jina la Yesu Kristo.
He will do it again. In the mighty name of Jesus.
Never be afraid of the devil.
Usiogope shetani,
Never be afraid to attack that enemy.
usiogope kukabiliana na huyo adui, usikubaliane na wale ambao wanakudunisha.
Stop forming those small pity parties. Oh, Mimi, I lost a job.
Aha, unajua nilipoteza kazi.
And sometimes you walk in town and we find these people in their small pity parties.
Na wakati mwingine tunapatana na hawa watu katika vikundi vyao.
There is one that I remember very well.
Kuna moja ninayokumbuka vizuri.
His arm was amputated up to this point.
Mkono wake ulikuwa umekatwa hadi hapa.
He used to sit along the bridge as you go to medical.
Alikuwa anakaa mahali katika daraja, angekuonyesha mkono wake.
He would show you the hand. I don't have a hand.
Sina mkono.
That time is over now.
Na huo wakati umepita sasa.
You can do something with this other hand.
Unaweza fanya jambo na huo mkono mwingine.
You can fight with this one other hand.
Unaweza pigana na huu mkono.
Stop sitting there at the point of defeat,
Wacha kukaa tu mahali pa kushindwa,
because the Lord is not yet done with you.
kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe.
Attack this life.
Kubaliana na haya maisha.
Attack the life and the challenges that are being brought on our way.
Kabiliana na hizi shida ambazo tunakutana nazo katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. And the victory is assured,
Na ushindi kweli utakuwa,
because the Lord is on our side.
kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi.
Now let me ask you,
Na sasa wacha nikuulize,
what do you do when the army of the Lord is being ridiculed?
utafanya nini wakati ambapo jeshi la Mungu
What do you do? What do you do?
utafanya nini
In this media era, digital era,
katika kipindi hiki hii ya dijitali?
when you see the men of God being ripped off,
Wakati mnaona ya kuwa wachungaji wanasemangwa tu,
when you see the church being torn apart,
wakati mnaona kanisa likiraruliwa vipande, unasema nini?
what do you say? What do you say?
Wewe husema nini?
Are you there in the comment section?
Uko pale katika comment, ongeza volume.
Ongeza volume. Ongeza volume.
Aha.
And sharing many times so that we can see how the men of God are being ridiculed.
Ati ndiposa tuone wakati ambapo wachungaji wanakejeliwa.
Oh, unto you.
Ole wako,
You are there to defend them.
uko mahali pale ukaweza
If you have to do anything,
kama kuna jambo unaweza fanya, nyamaza tu, waombe, ombea watu wachungaji, ombea kanisa,
just be silent. Pray for them. Pray for the men of God. Pray for the church. Because that is a weapon of the enemy.
kwa sababu hiyo ni silaha ya adui.
To bring unbelief in those people who do not believe in God.
Kuleta kutoamini kwa wale watu ambao hawakuamini.
To look at men of God as businessmen.
Kuangalia wachungaji kama tu watu wapiga biashara,
To look at a church like a kiosk.
kuangalia kanisa tu kama kioski,
Forgetting that this is the work of the Father.
wakisahau ya kuwa hii ni kazi ya Mungu.
Don't be counted.
Usihesabiwe nao
Those that are ridiculing
wale wanaokejeli jeshi la Mungu.
the army of God. Now, when David was presented
Wakati ambapo Daudi alipopeanwa
to King Saul,
kwa Sauli, kwa mfalme Sauli,
he talked about his personal experience with God.
yeye alielezea jinsi alivyokabiliana na Mungu.
Salvation is a personal journey.
Wokovu ni hali yako tu na Mungu.
Salvation is a personal journey.
Wokovu ni hali tu yako.
You cannot win the devil
Huwezi mshinda shetani
by the experiences of others.
kwa hali za watu wengine.
Let us have a reading in the book of Acts 19
Wacha tukasoma katika Matendo ya Mitume 19
and see what happens when you come to attack the enemy with the experience of others.
na tukaona jinsi ambavyo utafanya wakati unakutana na adui.
In the book of Acts 19:14,
Matendo ya Mitume 14.
also there were 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest. He is a chief priest and he has sons. Who did so? Now, verse 15, and the evil spirit answered and said, Jesus I know, and Paul I know, but who are you?
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani?
That is what happens
Hivyo ndivyo hutendeka
When you come to attack the enemy
Wakati unakabiliana na adui
with the experiences of others,
katika hali ya watu wengine,
you have to have that personal experience and personal encounter with God.
unafaa uwe na hali yako ya kujitambua wewe ni nani na ni kwa sababu shetani anakujua wewe na mimi,
Because the devil knows you and me, and he knows the position of your heart.
na anajua hali ya roho yako.
You come to attack the devil with the name of Jesus that Bishop Mark preaches,
Unakuja kukabiliana na shetani na jina la Yesu ambalo Bishop Mark alihubiri nalo,
with the name of Jesus that our pastor preaches.
na neno la Mungu ambalo mtumishi wetu alihubiri nalo.
They will tell you, Bishop, we know. The evil spirits will tell you, Bishop, we know.
Shetani atakueleza ya kuwa anamjua askofu, namjua kuhani wenyu, lakini wewe ni nani?
I know that you are reverend. But who are you? You will come out of that place naked and embarrassed.
Utatoka mahali pale uchi
That is what the Bible says.
na ukiwa umesononeka,
Because the evil spirit tore their garment and they went running.
kwa sababu maroho chafu yalirarua mavazi yao na yakatoka.
Let us not go this direction.
Wacha tusifuate hii njia
To use the experiences of others.
kutumia hali za watu wengine.
Have the desire to have a personal experience with God.
Tamani ukaweza kuwa na maelewano yako na Mungu.
Many a times we give other people's testimonies.
Wakati mwingine tunapeana testimony za watu wengine, lakini kuanzia leo
But from today, desire to give your own testimony.
tamani ukaweza kupeana testimony yako ya kuwa siku moja nilikuwa hapa na Mungu akanivukisha, na ndiposa niko hapa siku ya leo.
That I was once here and God took me over. And that is why I'm here today. And that personal testimony
Na hiyo hali yako ya kupeana testimony, hiyo ndiyo itakayomtikisa adui,
is the one that will shake the enemy. It is the one that will defeat the enemy.
hiyo ndiyo itakayomshinda adui.
Sometimes
Wakati mwingine
our CVs are written all over our bodies.
CV zetu zimeandikwa kila mahali mwilini mwetu.
I can imagine David
Naweza waza kuhusu Daudi
when he was presented in the presence of King Saul.
wakati alipoletwa machoni kwa Sauli,
I can imagine he tore his shirt
na naweza kuwaza ni kana kwamba alirarua mavazi yake na akamweleza mfalme Sauli, niangalie hizi alama
and told King Saul, look at this mark. I got it when I was fighting the lion.
nilizipata wakati nilipokuwa napigana na simba.
Look at this other one here.
Angalia hii ingine hapa,
I got this one when I was fighting with the bear.
niliipata wakati nilipokuwa napigana naye bear.
His CV was written all over his body.
CV yake ilikuwa imeandikwa kila mahali mwilini mwake.
So those marks and those things that you're having in your body,
Kwa hivyo hizo alama zote ambazo uko nazo mwilini
they are marks of victory.
ni alama za ushindi,
So that when the enemy is presented to you,
ya kuwa wakati adui analetwa machoni pako utaweza kumweleza,
you will be able to tell them, this one I got when I overcame the last one.
hii nilipata wakati nilipoweza kuepukana na ya kwanza, na hata wewe nitakabiliana nawe,
And even you, I will overcome. Because the same God that delivered me from the paws of the lion,
kwa sababu yule Mungu aliyeniondolea macho ya simba
he will deliver me from this one.
ataweza kunikomboa hata kwa hili.
We don't choose our lions and our bears.
Huwa hatuchagui simba wale tutakabiliana nao ama bea, huwa hatuchagui.
We don't choose. We don't choose the kind of challenges that we go through.
Huwa hatuchagui zile changamoto tunazozipitia, huwa tu zinakuja upande wetu.
They just come our way. But one thing we know,
Lakini jambo moja tunajua
the Lord delivers us from them all.
ya kuwa Mungu atatuwezesha kuwashinda yote
In accordance to his words in Psalms 34.
kulingana na neno lake katika Samueli, katika kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 19,
Psalms 34 and verse 19. The Bible says that many are the afflictions. Many are the afflictions of the righteous.
ya kuwa majaribu ni mengi kwa mwenye haki,
But God delivers them all, from them all.
lakini Mungu anatuwezesha kuyashinda yote.
What are afflictions?
Majaribu ni nini?
Afflictions.
Changamoto ni nini?
Afflictions is a state of pain.
Ni hali ya uchungu.
It is a state of pain.
Ni hali ya uchungu.
The Bible talks about many are the afflictions of the righteous. Many are the afflictions of the righteous. But the Lord delivers him out of them all.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
What are afflictions?
Mateso ni nini?
I've said it's a state of pain.
Ni hali ya kuwa na uchungu.
It is a State of distress
Ni hali ya kuwa na uchungu
and a state of persecution.
na hali ya kukaa ni kama umegandamizwa.
The Bible is a book of promises.
Biblia ni kitabu cha ahadi,
This is one of the promises of the righteous.
na hii ni ahadi moja kwa wale wenye haki.
What do you do when you go through that pain?
Unafanya nini unapopitia uchungu namna hiyo?
What do you do when you go through that distress?
Unafanya nini unapopitia aina hiyo ya uchungu?
Do you remember that the Lord will deliver you from them all?
Je, unakumbuka ya kuwa Mungu atakuponya nayo yote?
Or do you start looking for help
Ama unaangalia usaidizi mahali pengine,
from other quarters that we do not want to mention?
pahali kwingine ambako hata hatutaki kutaja wakati huu.
So we are going to read also James 1 and verse 2.
Tutaenda kusoma Yakobo 1 na mstari wa 2.
And we will read it in Message Bible. James 1 verse 2.
Yakobo 1 mstari wa 2.
James 1 verse 2.
Yakobo 1 mstari wa 2.
Yes, the Bible says, this one has compressed from verse 2 all the way to verse 4. But my interest was only in verse 2.
Yeye anaangazia mstari wa 2 tu.
The Bible says, consider it sheer gift, friends, when tests and challenges come at you from all sides.
Neno linasema ya kuwa ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Message Bible calls it sheer gift.
Katika Biblia ya Message Bible inasema ya kuwa ni hivyo vipaji,
When you're going through challenges and tests.
ni hivyo vipaji vya maana sana wakati unapopitia majaribu.
So in this Christian walk
Katika hii hali, katika kutembea katika hali ya wokovu na kutembea na Mungu,
and our walk with Christ, some of the gifts that we will get, some of the gifts that we shall get
vipaji vingine ambavyo tutakavyovipata
are not going to be gifts that we shall rejoice.
sio vipaji ambavyo tutapata tuweze kufurahi.
They are going to be in form of tests.
Zitakuja ni kama majaribu tu,
They are going to be in form of challenges.
zitakuja ni kama tu ni majaribu,
And we should consider all that joy
na tunafaa tuone hiyo ikiwa furaha kwetu
when we fall into these various tests and challenges of life.
wakati unapoangukia majaribu haya ya maisha,
Because we are not going through the challenges and the tests alone.
kwa sababu hatupitii majaribu haya tukiwa peke yetu.
We have God on our side.
Tunaye Mungu kwa upande wetu,
And we know that victory is assured.
na tunajua ya kuwa ushindi ni wetu.
Now, when David was presented to Saul,
Wakati ambapo Daudi alipoletwa machoni mwake Sauli,
and he said that he's going to fight Goliath,
na akasema ya kuwa ataenda kupigana na Goliath,
Saul looking at this boy,
Sauli akamtizama huyu kijana na akafikiri ndani yake,
and he thought in himself, I must put my armor onto this boy,
nitaweza kuweka silaha yangu kwa huyu kijana.
not knowing that the victory does not come from the armor of Saul.
Akasahau ya kuwa ushindi huwa haukuji kwa yale mavazi ya vita ya Sauli,
Because for 40 days he was putting on the armor and he did not win.
kwa sababu kwa siku 40 alikuwa anachukua zile silaha na hakushinda.
But victory comes from our Father.
Lakini ushindi unatoka kwake Mungu wetu.
Victory comes from our God.
Ushindi unatoka kwa Mungu wetu.
David did not delay.
Daudi hakungoja.
When he looked at Goliath,
Wakati alipomwangalia Goliathi,
holy anger was stirred up within him
wakati ambapo hasira ilikuwa inajitokeza kwake,
and wondered within himself,
na akastaajabu ndani yake,
who is this uncircumcised Philistine
ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa
that is mocking the army of God?
anayekejeli jeshi la Mungu?
He took up the challenge,
Na akachukua hilo jukumu,
and with the testimony that he had in the wilderness,
na kwa sababu ya ile testimony aliyokuwa amepitia pale nyuma,
he knew that even this one,
alijua ya kuwa hata hii
God will deliver him to me.
lazima Mungu atampeana kwangu.
When you read that text that we have read and beyond,
Unaposoma katika hili andiko tumesoma na Na kuencourage ukaweza kusoma likiwa lote.
I encourage you to read that whole chapter. Goliath talks about only one body of David.
Goliathi anasema tu kuhusu mwili mmoja wa Daudi,
But David talks about bodies of the Philistines.
lakini Daudi ananena kuhusu miili mingi ya Wafilisti.
He knows that God is able to do exceedingly.
Anajua ya kuwa Mungu anaweza fanya hata zaidi,
And once he hands over Goliath to him,
na wakati ambapo atampeana Goliathi kwake,
all the armies of Philistines will be handed over to the army of Israel.
majeshi yote ya Goliathi yatapeanwa kwa jeshi la Israeli.
David, when he got into the camp,
Wakati ambapo Daudi alienenda kwenye kambi,
he asked what will be given to any man that will kill Goliath.
akauliza ni nini hiyo itapewa atakayemuua Goliathi,
And he was told all those good things
na akaambiwa hivyo vitu vyote
that will happen to that man that will bring Goliath down.
vitafanyika kwa yule atakayemleta Goliathi chini.
But as David was fighting Goliath,
Na wakati ambapo Daudi alipokuwa anapigana na huyu Mfilisti Goliathi,
his motivation was not coming from the gifts.
nguvu zake hazikuwa zinatoka kwa zile gift atakazopewa.
His motivation was ule msukumo ambao ulikuwa unamsukuma haukuwa unatokana na zile thawabu ama zile gifts ambazo alikuwa ameambiliwa na Saul.
Lile jambo lililomsisimua Amen.
Msukumo wake ulikuwa unatokana na utukufu kwa jina la Mungu. He wanted all the glory to go back to God.
Alitaka utukufu wote umrudie Mungu.
I'm asking you today, when you are fighting the battles of life,
Na kuuliza siku ya leo, wakati unapigana na vita vya maisha,
what is your motivation?
wewe msukumo wako ni nini?
Is it for people to fear you?
Ni watu wakuogope?
Is it for the glory of God?
Ni je utukufu wa Mungu?
Ask yourself, what is my motivation
Jiulize, msukumo wako hutoka wapi wakati unapopigana kwa sababu ya Mungu?
when I'm fighting for God? May your motivation come
Wacha msukumo wako ukuje
because you want all the glory to go back to God.
kwa sababu unataka utukufu wote umrudie Mungu.
The Bible records
Biblia inanakiri
that when Goliath was defeated,
wakati Goliathi waliposhindwa
he fell down, his face down.
alianguka kifudifudi.
And there is this phrase that I like from the Gen Zs.
Na kuna hii quote ambayo Gen Z huwa wanasema
When they want to sell you fear,
wakati wanataka kukuuzia uoga, wanakuambia huyo.
they tell you, huyo atatii.
Aha.
Have you heard that?
Je, umesikia hiyo?
Atatii. And the moment they say atatii, you know what will happen.
Na wakati wanasema ya kuwa tatii, unajua huwa ni nini inatendeka.
So David was coming with this attitude
Kwa hivyo Daudi alipokuwa anakuja na huu msisimuko ya kuwa huyu Goliathi leo atatii,
that Goliath leo atatii. And because he will know there is a God in heaven, and this Goliath must bow.
na kwa sababu atajua kuna Mungu aliye juu, na huyu Goliathi lazima atanyenyekea, lazima atanyenyekea kwa Mungu anayeishi, kwa utukufu wa Mungu.
He must bow to the living God or to the glory of God. As I conclude,
Ninapoenda kukamilisha,
there are four things that we learn from that story.
kuna vitu vinne tunavyovipata katika hadithi hii.
I'll go through them very fast.
Nitavipitia kwa haraka.
The first one that I wrote
Ya kwanza niliyo nakiri
is that we know God more in our crisis.
ni ya kuwa tuweze kumjua Mungu zaidi ya vyote tunapopitia.
When Daniel was thrown in lion's den,
Wakati ambapo Daniel alitupwa tunduni mwa simba,
that is when he realized
hapo ndipo
the lion in him,
akajua yeye ni simba wa aina gani,
the Lion of Judah was in him.
ya kuwa simba wa Yuda alikuwa ndani yake,
And that is why he was not eaten.
na ndiposa hakukuliwa.
Number two,
Na nambari ya pili,
we do not win from our experience.
huwa hatushindi vita kwa vile ambavyo sisi tunajua.
David was inexperienced
David hakuwa anajua
in fighting battles.
kupigana vita.
He only knew about the lion and the bear.
Yeye alikuwa tu anajua kuhusu simba,
But the Lord delivered the Philistine to him.
lakini Mungu akafanya Wafilisti wanyenyekee kwake,
Because it is not about our experience.
kwa sababu si tu kwa sababu ya vile ambavyo tunajua, ni kuhusu Mungu wetu.
It is about our God. Number three, Experiences of others should not set limitations for you.
Namba 3,
Experiences of others
Ufahamu wa wengine
should not set limitations for you.
isikuzuie wewe kusonga mbele.
Eliab was limited.
Eliabu alikuwa amepimiwa
And all the armies of King Saul were limited.
na majeshi yote ya Sauli yalikuwa yamepimiwa,
And they had an experience for 40 days and 40 nights.
na hawakuwa na experience yoyote.
They had an experience with Goliath for 40 days.
Walikuwa na experience kwa Goliathi kwa siku 40.
Their experience did not deter David.
Ufahamu wao haukuzuia Daudi.
It did not limit David.
Haukuzuia Daudi.
If somebody was diagnosed and died,
Kama mtu anaweza patikana na ugonjwa fulani na afe, huyo sio wewe.
that is not you. That is their experience.
Hiyo ni yao.
Somebody started a business and failed.
Wakati mwingine anaweza kuwa amejaribu biashara na ikaanguka.
That is their experience, not your experience.
Hiyo ni yake tu, sio yako.
Do not be afraid.
Usiogope.
Don't allow the experiences of others limit you.
Usikubali experience za watu wengine zikuzuie wewe.
And finally, number 4, do not allow the voice of the enemy to silence you.
Na namba ya mwisho nne, usikubali ya sauti ya adui ikuzimishe.
Do not allow the enemy to sell you fear.
Usikubali adui akaweza kukuuzia uoga.
And in this era of the digital era, and the technology has really grown.
Na kwa kipindi hiki ambacho teknolojia imeweza kukua,
Rev can bear me witness. There's something called head cancellation, something. There are some earphones or headphones that when you put them on,
kunazo aina za earphones ambazo ukiweka kwa masikio
you will not hear any noise around you.
hautasikia kelele zozote karibu nawe.
You will be able to concentrate with what you are doing.
Utaweza tu kuangazia yale ambayo unayasikia.
My parting shot is,
Na ninapokamilisha ni namna hivi,
put on the noise cancellation headset.
jiweke
The noise cancellation headset. And you will not listen to any negative voice.
na hautasikiza jambo lolote. Jifahamu wewe.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
And we thank God for that. That was my word.
Na hilo lilikuwa ni neno langu katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.